Unanisababisha mpaka mambo yangu nashindwa kukamilisha. Sasa nakupa amri mara moja, nipishe njia nende nikakamilishe kile nilichokikusudia kabla sijageukea na kukumalizia kibao wewe na nikakuchafua chafua.
Kukumbate, kushike.
Dogo, nimepata habari zako. Eti unampenda Jaja. Unampenda Jaja, Jaja hakupendi.
Inaonekana kuna mtu anamlinda NDORA. Kiukweli nimejaribu kupambana naye ila na nguvu nyingi sana.
Hapana, hapana, narudia hapana.
Hii vipi? Wewe uelewagi, wewe vipi mwangalie. Mpala.
Sikilizia milio, sikilizia milio masela, sikilizia milio.
Yaani ninachoshangazwa ni kwamba eti unaniambia eti nimemshindwa, sio hivi na hivi. Nataka hii kazi uifanye ndani ya siku 3, na ikishindikana basi mimi itanibidi nichukue roho yako wewe kwa niaba ya roho ya NDORA.
NDORA.
Yaani huyu NDORA nitahakikisha nimemnyonga kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Haiwezekani. Kila mbinu unayoitumia inafeli. Sasa hivi inabidi niende hadharani hivi namkamata na mnyonga hata hadharani mbele za watu. Haiwezekani akaninyima furaha yangu mimi.
Baada ya kunikimbia kwa muda mrefu, hatimaye umeingia kwenye mtego wangu. Yule alikuwa akikulinda siku zote, leo hii hayupo. Leo ndo utajua cha mtema kuni ndo nini. Nitakuonyesha upande wangu wa pili mimi ni nani. Eti NDORA, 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 NDORA. Leo naenda kukufanyia kitoweo, na muda mrefu sana sijapata damu safi kama ya kwako wewe. Ngoja nianze mara moja zoezi langu.
Bahati nzuri mimi sio muuaji, vinginevyo ningekuwa nishakuteketeza mpaka muda huu hapa. Ila nakupa onyo, nenda kamwambia huyu ambaye ananifuatilia mimi akome na aache mara moja. Alafu mimi sio NDORA. Kama alijui jina langu mimi, basi mwambie naitwa Samir. Sawa, naomba fikishia ujumbe mara moja sana. Alafu sipendi kufuatiliwa. Kwenda.
Hivi Chiku, unajua kama mimi nampenda sana Samir. Na nishamuonyesha ishara zote kwamba mimi Samir nampenda sana. Ila Samir amekuwa haonyeshi ile juu yangu. Nimekuwa nikifanya kila kitu kwa ajili yake. Nimekuwa nagombana na watu mara kwa mara kwa ajili ya Samir. Natamani siku moja awe wangu. Samir ni kijana mmoja mtanashati, handsome boy, anapendeza, ana macho fulani hivi, ana mwili mahabati.
Sasa niambie we ni nani na kwa nini umenifanya mimi nimefanya nini, na uliwezaje kuingia ndani ya mwili wangu na mpaka ukawa unaniendesha vile? Niambie mara moja, we ni nani?
Ipo siku moja utanielewa, na iko siku moja utanijua mimi ni nani kwako. Kwa hiyo cha msingi ni kunifuata maelekezo yangu yote nitakayokuwa nakuelekeza kwa kipindi hichi. Yule mtu ule umeona alijitokeza kwako wewe ni mtu ambaye alikuwa anapambana na wewe muda mrefu sana na kutaka kutoa uhai wako. Pasipokuwa ni mimi, ungekuwa ushafariki muda mrefu sana. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa katikati yako na kukupambania kwenye nyakati zote unazozipitia. Kabla hujaanza kujitambua na wewe ni nani, naomba uwe chini yangu na unielewe kwa kila kitu nitakachokuwa nakwambia. Sawa? Afu usiwe na maswali mengi. Kwa sasa sina uwezo wa kukusogelea hata karibu, na ndio maana naishia kwa mbali hivi, ila najitahidi nikishakuwa karibu na wewe nitakuelekeza kila kitu na mambo yatakuwa sawa. Ondoa shaka juu ya hilo. Sawa?
Jaja, jaja, mimi hapa, mimi hapa si wazazi, mimi hapa, mimi ni masharubu tu. Alafu mimi hapa Mungu kanipa kipara tu na masharubu sijapewa.
Kwa hiyo nikusaidie nini sasa?
Mitata na malaria, afu malaria yangu akipanda malaria naumwaga chana.
Sasa mimi inanihusu nini? Na malaria yako mimi inanihusu nini? Kama nimeambiwa mimi ni dokta hapa au? Si uende hospitali ama?
Au basi.
Natamani niwe naye Samira. Nampenda sana Samira kwa kweli. Ila ndo hivyo tunahisi kama sio bahati yangu vile. Mbona nakuelewa sana Jessica. Nakuelewa. Mimi mwenyewe natokea kumpenda sana Samira. Hakuna mwanamke ambaye anasoma shuleni kwetu hapa anatokea kuvutiwa na Samira.
Yaani mzee mwenzangu, kukutana na wewe hapa imekuwa kama kabahatiki. Mwenzako nilikuwa na kabahati na kandoto muda mrefu nije kukutana na wewe Choro. Choro kama Choro, masharubu mwenzangu, masharubu upara, upara kama upara mwenzangu Choro. Sasa bwana Choro, kabla tuja kwenda Kampari sana Choro, mimi kataka kukwambia ka kitu kamoja. Choro mwenzako, mimi hapa nilipo na upwiru. Upwiru umenikaba koo Choro, Choro upwiru. Na mimi kaona yani nife na upwiru hakati ndugu yangu Choro upo. Yaani shaonaga watu ambao wanaga akili, ila mwenzangu wewe mrama hunaga akili. Yaani wewe unafika hatua unaanza kunitusi, unaanza kuniambia mimi wewe una upwiru, mimi ndo umeniona ukatoa upwiru wako. Hivi Koroboi, Koroboi unanitafuta mimi nini? Koroboi unanitafuta mimi nini? Mpaka unasema una kaupwiru, umeniona mimi, afadhali kaupwiru kako katakuwa kamekata. Choro mimi nikukate wewe upwiru. Kama we Koroboi umeshakuwa pididi au umeshakuwa Baltazari mzee wa vishimo tamu mlamba lipsi za nyuma, tujuane. Nijue kama we ni mlamba lipsi za nyuma. Haiwezekanaki uanze kumpenda mwanaume mwenzako kutoa upwiru. Upwiru kwa mwanaume mwenzako ni mwiko. Sasa unaanza kunipa mimi mashaka. Wewe ni nyuma mwiko. Mimi sio nyuma mwiko, koma. Mimi ni ubaya ubwela, sio nyuma mwiko. Unaniona mimi nafanana na nyuma mwiko? Niangalie nyuma mwiko hata mmoja na masharubu. Mimi sio nyuma mwiko, mimi ni ubaya ubwela. Kwa taarifa yako, sikuwa na kutaka wewe, nilikuwa namtaka binti yako Chacha.
Ukiona mkanywea ujue kanywea, ukiona kaniwa ujue manyoya. Nimeona kaniwa, nimejua manyoya. Sasa na wewe hauna manyoya, lakini ndo kaniwa. Sasa ni hivi, mwendako na upwiru, na upwiru hauchagui, upwiru hauangalii sura. Mimi nimekuita hapo kanitoe upwiru, upwiru hauna kasura. Toka Majaja alipofariki ni mwaka wa 14, sijakapata chochote, kome nimekaka na kapwiru kangu. Nimeona leo hii nikuite hapa Cholo, mimi ukanitoe upwiru.
Nyau, una taadabu, yaani hata akili huna. Unaniita mimi hapo kakutoa upwiru? We baba una akili. Mimi ndo mwana tosema kutola upwiru eh. Mwana mimi ndo dustbin eh. Umeshachoka. Ni babu limezeeka ujana ule na nani? Uzee wako je kutafuta na mimi mtoto 2000 kibinti kigoli, sio 2000, 2010 na uje kunimalizia uzee wako. We babu koma. Koma na ukoma. Afu habari za kusema mi pisi mzee uishie hapo hapo. Mimi toto la 2000 babu nalipa. Angalia mguu wa shoka huu, angalia kisura hichi kaa kipilitoni, alafu ukome.
Peleka kiuno kile kama kitako cha bunduki. Eti mtoto wa 2000. Wewe bila shaka utakuwa ni bibi yangu wewe. Kama sio bibi yangu wewe, utakuwa ni bibi yake na bibi yangu. Mwangalie kitako kilivyobinuka kama kitako cha bunduki, mwangalie vile. Eti mtoto wa 2010 na nyo. Unaniona mimi mpweke, nilikuwa na kutesti tu, sina upinu kiasi cha kwamba kwenda kuchukua hilo vurungutu la mashine nije kulikapa mimi. Nyo. Nikalichape hiyo imejaa magonjwa kibao, imechapwa mpaka na Osama bin Laden. Mwangalie kama limekushuka kama vile unapanda mlima na mikono. Mwangalie kwanza, kikwapa kinakutema utadhani kama mwanajeshi atoka depo juzi. Hebu nitolee hapa miguu yako hiyo kama stili waya, mimi chafu hapa.
NDORA.